Popote ambapo unakutana na Mpenja TV hutakiwi kujiuliza sana, unatakiwa ufahamu ya kwamba kazi yetu ni kuzungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Leo Mpenja TV tumetembelea mpaka maeneo ya Zogoali, mtaa unaitwa Kibadeni, ambapo inapatikana Kisa Academy, Kibadeni International Soccer Academy, sehemu ambayo wanapikwa wakina Kibadeni wengine ili na wao waje waweke rekodi kama vile ambavyo Abdallah King Kibadeni Mputa aliweka rekodi ya kufunga hat-trick mwaka 1977 katika Kariakoo Derby, Simba na Yanga, kipindi hicho Simba ikiitwa Sunderland, na mpaka leo hii rekodi yake bado anaendelea kuishikilia mwenyewe, hakuna yeyote ambaye ameweza kuivunja. Mara kadhaa tumekuwa tukizungumza naye, tunamuuliza kwa nini wachezaji wa Simba na Yanga kwa sasa hivi wanashindwa kuivunja hiyo rekodi. Anakwambia bado kuna vitu tu wanashindwa kuvifikia, na ikifikia wakati huenda akaja kuvunja rekodi hiyo, lakini kila mmoja huwa anaya kwake. Karibu tuzungumze na King Kibadeni. Kuna mengi sana kwenye soka ambayo yanaendelea sasa hivi. Wanasema ukubwa dawa na jungu kuu siku zote halikosi ukoko. Kwa hiyo tunapita kuweza kuchukua yale mazuri, kuvuna na kuweza kuishi nayo. Baba, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema.
Safi kabisa, karibu sana.
Kisa Academy wanasemaje?
Tupo tena, tunazidi kuendelea. Ya, tunazidi kuendelea. Sasa hivi tumeingia ligi ya mkoa wa Pwani na tumekuwa mabingwa wa daraja la tatu. Sasa hivi tunataka tukutane na timu zingine zilizobakia, tuingie tupate ubingwa wa mkoa. Yeah.
Kwa maendeleo ni mazuri kabisa sasa hivi.
Nashukuru, mazuri sana.
Nilikuwa nawakumbusha watu hapa, naambia rekodi yako haivunjwi, na mara kadhaa huwa tunaongea. Tunasema kwa nini vijana wanashindwa kuivunja hii rekodi?
Na ile haivunjwi mpaka waje waniombe kutaka idhini ya kuruhusu, ama sivyo mpaka nakufa. Hafikii mtu kumpunga mwenzake goli 6 alafu akapata 3 bila, au mtu mmoja akapata. Hiyo si rahisi. Mpaka waje waniombe radhi, nitawaruhusu.
Kuna walivyokukosea.
Ndio hivyo sasa, lazima watambue kwamba huyu ni mfalme. Mimi ni mfalme kwenye soka. Kwa hiyo lazima wapite kwangu. Lazima kuweka rekodi kama hiyo inapendeza. Sasa mimi rekodi ya miaka 40 sio mchezo bana. Wanashindwa watu kufikia. Kwa hiyo wakitaka mwenye kutaka aje niombe ruhusa.
Lakini ukiwaangalia wachezaji wa Simba na Yanga sasa hivi unaona kabisa kuna kama anayetaka kwenda kuivunja hii rekodi, lakini kuna vitu kadha kadha vinakwamisha.
Ukitizama sana utakuta Yanga kuna Mayele anajitahidi. Hata juzi kwenye mechi waliocheza jana, sijui juzi nimeona kafunga peke yake goli 3. Lakini atafunga huko, lakini sio kukutana Simba na Yanga. Pale panataka ruhusa rasmi.
Mmeweza kumsikia King Kibadeni, Abdallah Kibadeni King Mputa. Huyu ni Mzaramo aliyevikwa Ukwawa. Sasa unaweza kujiuliza hapo, Mzaramo afu kavikwa Ukwawa inakuwaje? Kuna mengi leo tunazungumza naye sisi Mpenja TV. Umemzungumzia hapo Fiston Kalala Mayele, ni moja kati ya washambuliaji ambao sasa hivi katika ligi kuu ya NBC wanazungumzwa sana, na wengine wanasema washambuliaji wana vitu vya kuvichota kutoka kwa yule, lakini ni wachache mno wanaosema kwamba wanatakiwa wachote yepi mazuri ili na wao wazidi kujiimarisha katika ushambuliaji.
Unajua Mayele anastahili kusifiwa kwa sababu anafanya kazi ambayo waliomwajiria, ameajiriwa kwa kazi hiyo ya kufunga na kushambulia kama mchezaji mshambuliaji. Kwa hiyo kufikia kwake sasa lazima watu wajipange sawa sawa. Mayele hajaja hivi hivi hapa nchini, amekuja nafikiri anajua anatafuta kitu gani. Kwa hiyo ni swala kwamba kama mtu anataka kufikia huko ajipange sawa sawa, anaweza akaja akafikia kama Mayele anavyofanya, lakini anastahili sifa kwa sababu uwezo wa kucheza kushambulia nao, na ukikosea kidogo atakuadhibu.
Kwa hawa washambuliaji wetu hasa hawa wazawa, kipi ambacho wanatakiwa kukichota kutoka kwa Fiston Kalala Mayele?
Na si kuchota huko, muhimu ni kujitambua, ujue unataka kitu gani. Sasa kama wewe unasema unacheza mshambuliaji au unacheza goalkeeper, si kuna model ambayo unaweza ukasema mimi nataka kucheza kama fulani. Labda mimi mwenyewe nilipokuwa nikicheza nilikumuona Edson Pele wa Brazil anapocheza, anapofunga magoli, ni nafasi yake namba 10, na mimi nikivaa jezi hiyo kama yeye yake namba 10, lakini kila nikikaa nikitazama labda kwenye television au nikitazama hata kwenye magazeti naona kitu gani anafanya. Kwa hiyo ukijituma na ukiwa na nia sawa sawa unafanikiwa kwenye shughuli zako. Sababu vijana Mimi nasema wazao wajitahidi kuhakikisha kwamba hawa wageni wanapokuja wasipewe nafasi, wasiwape nafasi. Yaani wajitahidi kuliko wale wageni wanaokuja. Otherwise tutakuwa tunawatumikia wenzetu. Yeah.
Kwa msimu wa ligi kuu ya NBC uliopita 2021 2022, mfungaji bora alitoka Geita Gold, George Mpole. Labda huyu mchezaji unamuonaje?
George ndo nasema mtu ukijifahamu kunakuwa hakuna shida. Lakini kama hujifahamu unafanya vitu kwa kubahatisha ni tatizo. Sasa wewe unajua kabisa, labda nakurudie tena, mimi mwenyewe nimesoma shule, lakini nimesoma mimi mpaka darasa la 8 middle school. Lakini kuna wenzangu wamefika form 6, wengine wamefika form 4, wengine sasa hivi wakati huo nacheza, wengine wanakuwa labda mameneja kwenye mabenki, mameneja. Sasa washajipanga sawa sawa kwa kile walichokifanya. Sasa lakini na wewe Mungu akujalia unajua mpira. Sasa nawe basi wakusifie kwenye mpira na upate kile unachokihitaji kutokana na mpira. Kwa hiyo sasa lazima akili yako, na tena hii nawaambia vijana, lazima akili zao waziweke, wazitune kwenye kile wanachotaka kukifanya. Ukikifanya kwa marudio, ukikifanya kwa nia sawa sawa, Mungu atakusaidia, utapata. Sasa kama wanakuja kucheza mpira tu, unakuja huku na anatoroka kambini, nidhamu sio sawa sawa, kwa hiyo inakuwa tabu.
Na kuna hili tatizo la wachezaji wetu wazawa kukosa mwendelezo. Kwa mfano mchezaji anaweza akawa anavuma sana, lakini inafika muda hasikiki tena. Tofauti na hawa wachezaji wa kigeni wakija hapa, utakuta anavuma, mwingine anaondoka, jina lake bado likiwa liko vile vile. Changamoto kubwa hapa kwa hawa wachezaji wetu wazawa ni nini?
Ndio nasema kutojitambua. Sasa hivi tunasema na elimu, ukizungumzia elimu si lazima afike chuo kikuu, sio lazima afike si awe na diploma na nini. Si nataka akili kwambie kwamba mimi uwezo wangu huu, mwenzangu yuko pale, yule kwa nini anafunga kila siku? Kwa hiyo nawe ukafanye mazoezi uhakikishe unafunga. Sasa ukikata tamaa unasema basi bwana mwachie, kweli utamwachia na nini? Kwa hiyo ni swala tu la vijana wajipange. Mpira sasa hivi ni ajira, sio kama zamani. Sisi tulikuwa tukicheza upate watu kukutambua na kukutambua kwamba mimi nikipita barabarani mtu ana gari yake akiniona anasimamisha, Kingi twende bwana, unapanda naondoka. Nikifika dukani nataka kununua kitu, ananiambia ngoja nitakulipia mimi. Unaona zamani sio kwamba unapata pesa, hapana. Na gari yangu unaingia kituo cha mafuta, mwingine anakuambia bwana mpe lita 20 huyo. Tulikuwa tukitafuta hiyo. Na wao sasa hivi wana nafasi ya ajira. Ndio nataka akili zao zifanye kazi sawa sawa, wazisaidie klabu zao, wasije kusaidia na taifa.
Tukizingatia usajili, tulizungumza nawe hapa, ulituambia wewe ulisajiliwa kwa viatu.
Kiatu tu, kiatu na jezi. Mimi nilikuwa nataka nipate kiatu na jezi, lakini sasa hivi ziko pesa. Sasa ni wao nataka akili zao zifanye kazi sawa sawa, wapate nafasi, kwa sababu wakizubaa wageni wengi wanakuja. Wageni wengi wakija kucheza ligi kubwa ya nyumbani ni hiyo Premier League ya kwetu. Sasa kama wachezaji hamjitahidi, hamwezi kupata nafasi ya kucheza, utakuta wanacheza wageni. Kwa hiyo ukitaka ukichaguliwa timu ya taifa sasa wanapata tabu kuchagua wachezaji kwa sababu hawaonekani kwenye ligi. Mastriker wageni, ma goalkeeping labda wageni. Sasa ni vijana sasa hivi kuamka na wasitegemee walimu tunaowaleta, mimi nasema kutoka nje watakuja kuwasaidia. Mwalimu kutoka nje aje kusaidia wewe, anza kuanza kutoa pasi ya kufundisha. Na kama hujui basi anakuachia yeye, anataka mtu aliyokuwa tayari. Sasa waamke vijana wa kwetu, nasema waamke, wajitahidi, wanaweza kuja kupata ajira. Sasa mpira una ajira, unalipa milioni 30 bwana kwa mwezi. Mimi ningekuwa basi ningejaza majumba hata 80 nchini hapa kabisa tena, kwa kuwa nisingeweza kukubali kutowafurahisha wapenzi.
Ingekuwa saizi unacheza.
Lazima ukifanya vizuri watu wanafurahi, watu wanaburudika. Kuna watu wako tayari wajitose wafe wakifungwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo nataka vijana na walimu wetu wanaofundisha hao vijana. Sasa unaona kama mzawa hampi elimu mchezaji ya kutambua, nayo ni kuja kujitambua ni tatizo. Na mwalimu mgeni nakwambia hawezi kuja akakaa anaanza kukufundisha tena, wewe toa pasi, pigia kulia. Mwalimu mgeni akija ataka ukikuona unafunga, akicheza kidogo unazuia. Sasa pale naye tena mimi wakati nikicheza makocha ananipa hela, anaweza kunipa $100 kwa kusawa namfanyia kazi.
Lakini King Kibadeni, mimi nikuulize kuhusiana na hii shirikisho letu la soka hapa Tanzania TFF kuruhusu timu kusajili wachezaji wa kigeni 12 na wote wanaruhusiwa kutumika katika mechi moja. Hii wewe kama gwiji unahisi itakuja kuleta chachu kiasi gani kwa wachezaji wetu wazawa waendelee kujituma?
Tatizo kubwa ni kwamba tunapotoa ruhusa kama hiyo tunawanyima nafasi wachezaji wetu wazawa. Na kama unavyojua kwamba ukitaka ajira nzuri uchezee Premier League ndio unaweza ukalipwa vizuri. Huko ulikobakia daraja la kwanza, la pili, sijui huko hakuna malipo, ni watu kujifunza ufikie hapa kwenye Premier League. Sasa kama unatoa nafasi sawa, kila mchezaji anatakiwa apambane aweze kucheza, lakini sasa lazima tutizame kuwe na upendeleo kidogo. Wakati ule waliposema kwamba wawili au watatu, kweli ni sawa sawa. Kwa hiyo mlobakia katika watatu, wachezaji 7 wanaweza wakacheza, na wakicheza ligi hiyo vizuri utakuta kwamba tunapata nafuu kwenye timu ya taifa. Maana wachezaji wa timu ya taifa hawachaguliwi huko kwenye daraja la tatu, wanachaguliwa kwenye Premier League. Na zamani ilikuwa wachezaji wa timu ya taifa aidha atatoka Yanga au Simba. Huku mikoani Lindi, Mtwara mmoja mmoja, Chuma utamkuta Mtwara, sijui kenda Tanga Zimbwe. Lakini mjini hapa Yanga 8, Simba 7 au 8, 16 wachezaji kama watano, na hawa kwa sababu wanacheza kila siku, wako kwenye mashindano, wako mjini, wanaona vitu vingi. Kwa hiyo utakuta timu ya taifa nayo inakuwa na nzuri. Lakini hivi sasa utakuta kwamba wachezaji wale wa kuchezea timu ya taifa hawachezi kwenye nini, kwenye ligi. Wako wageni wanacheza. Wageni wakifaulu wanakuwa na kusaidia kwao, hata kwao kule wanawaita kwa sababu wako wanajua wanacheza. Sasa tutizame vizuri, at least wangepunguza kidogo, badala kuwa 12 angalau wangekuwa labda watatu au wawili. Kwa mfano leo mtu unaletoa Messi au Ronaldo, utakataa tena, utakuja watu wengine wataiga. Lakini sasa wengine wanaokuja wa kwetu mbona wapo? Mimi huku nilipo kuna wachezaji wazuri, wallahi nasikitika kwa nini hawapati nafasi kuchu, lakini uwezi ukamtoa kwangu ukampeleka Simba au Yanga, wale wakubali, wale wanataka kutoka Burundi, wanatoka Zambia, wanatoka wapi, labda kwangu akasaidie daraja la tatu la pili kupandisha timu, na mtu ukienda kule anaona atalipwa na nani. Kwa hiyo tuna tabu kidogo. Kwa hiyo chama cha mpira au serikali itizame wachezaji 12 wengi, na ukisema tuachie wenyewe kama mnawaadhibu, sasa muadhibu hamuadhibu. Ukisema kwamba kila mtu ajitahidi apate nafasi, haiwezekani. Lazima kuwe kidogo na upendeleo. Hapa si nyumbani bwana, mtu yuko kwao, na hatuwezi wa kwetu sisi kwenda kucheza nje kama hajaonekana. Si lazima aonekane kwenye timu yake. Akishaonekana anacheza kule, wasi wanawaona wanasema kweli timu ya Tanzania kuna huyu na huyu na huyu. Tazama Msuva sasa hivi, si yuko amepaa tu anapumzika. Samatta hivyo hivyo.
Tuiangalie ligi kuu ya NBC sasa kwa msimu 2022 2023. Hasa tuangalie Yanga kwa mechi tatu ambazo wameshacheza na Simba kwa mechi tatu ambazo wameshacheza, na tukiangalia hawa ndio wanatuwakilisha Tanzania katika ligi ya mabingwa Afrika na tayari wameshacheza mechi zao za ugenini. Simba Sports Club walikwenda Malawi kucheza na Nyasa Big Bullets na wakashinda magoli 2-0 wakiwa ugenini, lakini kwa Yanga nao walicheza katika dimba la Benjamin Mkapa wakashinda magoli 4-0 dhidi ya Zalan FC kutoka Sudani Kusini, wote hao wakiwa ugenini. Ukiangalia mechi zao za ligi hapa ndani na kimataifa ambavyo wamefanya.
Kwa kweli ligi ya sasa hivi naiona itakuwa kidogo ngumu, na ugumu wake unakuja kwamba kila mmoja anajua faida sasa ni kitu gani akifanya vizuri. Kwa hiyo utakuta ushindani utakuja kuwa mkubwa, ingawa tu watu wameanza sasa hivi Simba anaongoza nafikiri katika ligi, lakini bado mimi na kwanza nawasikitikia Simba wamebadilisha nafikiri mwalimu na kubadilisha kwa walimu katikati ya ligi. Kuna mwalimu mwingine alianza akasajili yeye, sasa kaja mwalimu mpya kuingia pale, kunaweza kuleta tabu kidogo, lakini mkubwa ni mkubwa. Mimi nafikiri wanaweza akajisawazisha, watakuwa sawa sawa. Na nimeona mwalimu Mgunda kwenye Simba na alianza.
Kocha mkuu wa muda.
Kwa hiyo naye Mtanzania anajua tu mpira wa nyumbani, kwa kuwa nimekuwa naye muda mrefu sana. Mimi nimeshakuwa naye pamoja kwenye timu ya taifa nikifundisha yeye akicheza. Kwa hiyo uwezo anao, na mpiganaji. Unamtizama mwenye hata ile umbile lake lilivyo, unajua ukweli hapa yuko sawa sawa.
Kwa hiyo na huku Yanga hawajaanza vibaya ligi, wamecheza vizuri. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kuhakikisha tu kwamba watalinda wao wenyewe sasa, wahakikishe kwamba ile performance ya timu ziende vizuri. Wakikosea kidogo tu, wakikwama, vile timu za chini hizo za kina Geita Gold sina zitakuja kuwasumbua. Kwa hiyo mimi nafikiri tunataka kwanza watu tuone mpira unavyoendelea. Mpira usichezwe na Simba na Yanga tu, tunataka na hizo timu zingine zilete burudani, watu wawe na hamu ya kuja kuona timu zinafanya mazoezi vizuri.
King, ulimzungumzia pia hapo Juma Mgunda. Kipindi hicho wewe upo kocha na yeye alikuwa anacheza. Na sasa hivi tunaona ni kocha mkuu wa muda kwa Simba Sports Club. Kwa kwanza ameanza vizuri. Labda ni kocha wa namna gani?
Juma Mgunda ni mwalimu mzuri na ana elimu ya kutosha, na alafu pia amecheza mpira, anayojua mpira unatakiwa kitu gani. Na pia sasa utakuta mimi nasema afadhali kidogo kwa sababu Mgunda na Matola wako pamoja, kitu kimoja kitu kitaonekana, kwa sababu sio tutegemee tu wageni waje watusaidie kufundisha mpira. Sasa ila hatuna wasiwasi, pengine baadaye atarudi kwenye timu yake kwenye ligi nani Mgunda. Sasa hapa atatupa shida kidogo kwa sababu atakuwa kishaijua timu ilivyo vizuri. Kama tumemchukua moja kwa moja atakuwa Simba mpaka nani Coast watafute mwalimu mwingine, itakuwa sawa sawa. Lakini kinyume cha hapo tunaweza tukaja kupata tabu tukikutana naye kwenye ligi, kwa sababu anawajua hawa wachezaji wa Simba. Yeah.
Kwa maana Juma Mgunda sasa hivi akirudi Coast, ina maana Simba ukikutana na Coast itakuwa ni timu, itakuwa ni mechi ngumu sana.
Kwa sababu anawajua na Coast nao sio wabaya, Coast nao wazuri. Kwa hiyo ni kazi kidogo ngumu. Labda tu kwamba awe anatusaidia wakati tukicheza michezo ya kimataifa, tukija kwenye ligi ya nyumbani arudi kwenye klabu yake. Yeah.
Kwa mitandao ya kijamii kila mmoja huwa anazungumza lake, lakini sasa ile kupata wasaa kukaa na mtu ambaye ana uelewa mkubwa akaweza kutufafanulia ndio kidogo kunakuwa kama kuna changamoto hivi. Kwa kipindi ambacho ulichokuwa unacheza mpaka ukaja kuwa kocha na mpaka hata sasa hivi unaendelea pia kuwanoa vijana wengine, ilishawahi kutokea hali kama hii?
Hali kwenye mpira zipo za kufukuzwa walimu au unataka hali kama ipi ya kuondoka mwalimu?
Kocha anachukuliwa tu kwa muda, anasimamia timu fulani, lakini inakuja inatokea, bwana, tunaomba uje hapa kwa makubaliano maalum usimamie tena labda kwa mashindano maalum, kama ilivyokuwa kwa kocha Mgunda kutoka Coastal Union kwenda kuwa kocha mkuu wa Simba wa muda.
Ile inaweza katokea. Nasi mimi niliona sio mbaya kwa sababu Mgunda ana cheti ambacho kinaruhusu kuwepo kwenye benchi katika michezo za kimataifa. Matola ana leseni ya kuweza kukaa kama msaidizi wa mwalimu mkuu. Sasa utakuta kwamba Mgunda anatoka timu ya Coastal Union, lakini Coastal Union ni damu yao ni sawa na Simba. Kwa hiyo hawajafanya makosa kwenda kumchukua Mgunda kuja kusimamia hili. Maana hili atalisimamia, lakini anaweza kuwepo pale kufundisha, akafundisha nani? Matola. Matola si mwenye uzoefu kwa watu kwa Simba, na alikuwa na wazungu wote waliokuwepo pale walioondoka. Matola alikuwa nao. Kwa hiyo anacho kingi cha kufanya. Anachoshindwa tu kwamba hawezi kusimama kwenye benchi. Na kusimama siweza akatuma hata mtu. Kwa hiyo mimi nafikiri alijaribika jambo. Tunaweza kwenda vizuri, akimaliza anarudi kwenye nini, kwenye timu yake ya Coastal Union. Huku tukitoka nje anakuja kama kutusimamia tu pale kuonekana, lakini kazi yote ya kufundisha anaye Matola. Yeah.
Kwa mfano Simba sasa wakiamua wawe naye Juma Mgunda, yani ndio awe kocha sasa wa Simba Sports Club kwa muda wote, lakini pia na Selemani Matola akiwa anamsaidia, naona Simba itafikia hatua kubwa zaidi hasa katika michuano hii ya kimataifa.
No, si vibaya, si vibaya. Inawezekana kabisa, lakini ndo nasema Coast watakubali, maana nao wanataka kufika huko alikokuwa Simba. Ila kwa swala kama hili la dharura anaweza mtu akasema kwa wiki mbili, wiki tatu anarudi kwenye timu yake. Simba sasa ni kujipanga naye sawa sawa, kuhakikisha kwamba Matola anapata kwa mechi za nyumbani, Matola anapata mtu naye wa kutosha kuweza kusaidiana naye, kwa sababu peke yake hawezi.
Tuzungumzie sasa uwezo wa timu zetu zote mbili kwa upande wa Simba na Yanga katika hii michuano ya kimataifa, kwa namna ambavyo umeweza kuona katika michuano hii na mechi hizi za awali ambazo tayari wameshacheza. Mechi ya kwanza Simba na mechi ya kwanza Yanga.
Kwa kweli Yanga sikuiona inavyocheza, lakini nilikuwa nafuatilia na watu wananiambia bwana Mayele leo kapiga tatu, kafika kwenye kafuata nyayo zako. Sasa kwa timu zingine inawezekana, lakini sio kwenye ile dabi. Dabi ni ngumu kunini. Kwa hiyo nasema Yanga wameanza vizuri na wajue kwamba Watanzania tunawategemea Simba na Yanga, ndio kioo chetu cha kuweza kututambulisha nchini. Kwa hiyo wakirudi kila mmoja akazane na timu yake kuhakikisha kwamba anafika mwisho. Nataka tukutane kama Simba na labda Simba na Yanga kwenye mashindano kama hayo, kama ingekuwa inawezekana zikutane mwisho, ndo tunamalizia wenyewe kwa wenyewe, tunajua hilo kombe limebaki hapa nyumbani kabisa tena.
Unatamani kuona ligi ya mabingwa Simba na Yanga wanaenda kucheza fainali.
Wanakutana Simba na finali, kama wako pamoja basi wanakuja kucheza finali hapa hapa nyumbani. Yeah.
Hivi itakuwaje kwa mfano natokea hiyo?
Itapendeza kama wote wanapamba, kila mtu si ana njia zake anazoenda. Sasa mwisho ije kukutana Simba na Yanga kwenye mashindano hayo, sio haya mashindano ya nini. Lakini wasiwasi nafikiri mashindano tofauti, sio moja.
Wanaoshindana sasa hivi wote wapo katika ligi ya mabingwa Afrika.
Basi safi, tutakutana pamoja. Mungu ajalie tukutane. Sasa tukutane mwisho, tusikutane hapa katikati mmoja akatoka, hapana. Tuwaombee kila mmoja afanye vizuri, tukutane mwisho Simba na Yanga, tuna kombe linabaki hapa.
Jamani, nimemsikia King anavyosema, anatamani sasa Simba na Yanga waje wakutane kwenye fainali ligi ya mabingwa Afrika. I say, sijui itakuwaje, yani dabi inahamia huko bwana bwana. Kwa namna ambavyo umeona sasa wachezaji mmoja mmoja uwezo wao, umewaonaje wachezaji?
Wachezaji wako sawa, lakini nachotaka kuona mpaka ikifika mechi kama ya 7 hivi ndio naweza kuona sasa nani yuko sawa sawa. Hivi sasa hivi inabahatisha tu, anaweza kama grafu inapanda inashuka. Nataka mpaka mechi ya 7 ndio tutajua sasa nani mwanamume hapo. Hivi sasa hivi watavutana vutana, pointi ziko sawa, lakini mpaka
Hiyo unazungumzia ligi kuu hapa.
nazungumzia ligi kuu, nasema tuone mpaka mechi ya 7 itakuwaje.
Sasa kwa namna ambavyo umeona katika ligi ya mabingwa huko kwa upande wa Simba na upande wa Yanga,
Wote wameonyesha vizuri, kwanza wameshinda, alafu mimi napenda Yanga ameshinda kwa magoli tena mengi, wala sio goli moja, goli 4 sio kitu kidogo. Kwa hiyo mimi nasema tuwaombee na wao wapambane. Mimi nachotaka waambie tu wachezaji wao kwamba bwana wa Tanzania tunataka kuona haya makombe. Mimi nifundisha kwenye makombe ya Afrika, tumefungwa hapa kwenye finali na Stella Abidjan. Lakini sasa nataka tuone kombe linabaki. Mimi nimefarijika kuona timu yetu ya kina mama wamefika kwenye kombe la dunia. Tuwapongeze sana. Tena inauma kwamba lo, hata kina mama wametuzidi, basi nao wapambane.
ni kitu ambacho natamani kukiona hicho.
Mimi natamani kuona kwamba hizi timu zinafanya vizuri, tunapata sifa. Timu zote zifanye vizuri, sio tutoke mwanzo. Mbona Zambia walikuwa wanafanya na nchi zingine timu zao mbili zikiingia kwenye mashindano wanaonyesha ushindani.
Pengine kuna wachezaji ambao sasa hivi ukiwaangalia, yani wewe mwenyewe tu wanakuvutia, ukiwaangalia unaona hawa wachezaji wanacheza vizuri sana, na pengine unawatabiria makubwa sana. Ni wakina nani na wanatoka timu gani?
Hapana, kwa utaalamu wangu na uzoefu wangu ndio maana nikasema tuwape mechi 7. Ikisha mechi 7 unajua kidume yuko wapi. Wale wale kwa wachezaji, kwa sababu sasa hivi kuna pengine mtu haja nini sawa sawa, utakuta anaweza performance yake kashuka, ukasema huyu hafai, au mwingine akakuonyesha ana uwezo sana, alafu baadaye utaona anapungua. Lakini tuwape mechi 7, alafu niulize maswali sasa, nani yuko juu nitakwambia.
Sio lazima tu Simba na Yanga, inawezekana hata vilabu vingine huko.
Katika wote nchini, mimi nitakuonyesha wote nchini nani watajua. Mimi ninachotaka tupate timu ya taifa nzuri, ndio muhimu. Bila kuwa timu ya taifa nzuri tutakuwa hatuendelei. Nataka na sisi kama wakina mama tunakwenda kwenye World Cup, na sisi tuende, ndio kitu kinachotakiwa. Lakini swala tu kwamba vijana wajitambue, wazawa wapambane na wenzao, wasiwape nafasi. Na kama mchezaji mzuri bwana, mwalimu hana upendeleo, hakupi namba kwa jina lako au kwa anakupa namba kwa uwezo wako.
Umegusia hapo kwenye timu ya taifa na wengi sana, yani vilio vya washabiki na wapenzi wa soka wengi wanasema inapokuja tukiangalia Simba wanafanya vizuri, tukiangalia Yanga wanafanya vizuri, Azam, Geita Gold na timu nyingine, lakini inapokuja swala la timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kama kuna changamoto na watu hawaelewi shida na kwa nini, mbona hatufiki mbali
Sasa shida si ndio nakwambia, lazima wazawa wapambane, waonekane vizuri, kama vile tunavyomsifia Mayele sijui. Kama tunamsifia Mayele basi wangekuwa wazawa. Zamani mtu kama yeye tusema Mogela, Mogela huyu Golden Boy. Walikuwa wakicheza mpira vizuri, kina Zamayoni, kina Malota Soma, wapo wazuri kabisa wapo, lakini sasa hivi watu wa aina ile hawapatikani.
za moyoni.
Kina Sunday Manara sasa hivi hawapatikani, kina Kibadeni sasa hivi hawapatikani, kina Halidi Abedi hawapatikani. Kwa hiyo vitu kina nani, Makumbi Juma, kulikuwa na watu mwenyewe unawataka unawatamani, lakini sasa hivi hawatokei.
Sawa, tumalize na ili mchezaji awe bora anatakiwa kuwa na sifa zipi?
Mchezaji bora ni yule ambaye anaweza kuisaidia timu yake ikafanya vizuri, aidha kwa nafasi yake awe goalkeeper au popote unapocheza, lakini unaisaidia timu kufanya vizuri. Mchezaji bora anakuwa na nidhamu, nidhamu ya ndani ya uwanja na nidhamu nje ya uwanja. Kwa hiyo mtu akiwa na vitu kama hivyo, na alafu mchezaji bora tena kuongezea nyingine ni yule ambaye anaweza akabadilisha matokeo. Mnaweza kwa timu yenu inafanya vibaya, ukakuta mtu anapopambana yeye mpaka unakuta timu inafanya vizuri. Na vyote hivi nasema ni kujipanga. Vijana lazima wajue ujipange, unataka nini. Mpira sio Qurani, mpira sio Biblia. Qurani na Biblia ni maneno ya Mwenyezi Mungu, huwezi kutia maneno yako. Lakini mpira fuata sheria zile 17. Ukifuata sheria 17, sasa vingine vyote unaweza ukafanya unavyotaka wewe. Leo mtu kocha akisema mimi nataka timu yangu iwe na mabeki 8 nyuma, wasiende kabisa mbele, wakae pale pale golini, ukatazwi. Ni vile unavyotaka kupanga kwamba wachezaji hao waliokuwa nao nicheze nao mfumo huu au system hii, unafanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni mchezaji anajipanga, mimi leo nataka nifunge, nikifika katikati tu napiga. Kwa hiyo ukifanya vile ukaenda, sio unangoja mpira, unapata mpira ndio unafikiria ufanye nini. Kabla hujaupata unasema nikiupata ukila ushamuona kipa kishatoka, mimi nikiupata tu nitaupiga kule juu. Kweli ukija ukiupiga unapata goli. Kwa hiyo ni vitu kwamba lazima wachezaji waelewe. Sasa hii ni kazi pengine ya walimu. Mwalimu ndio nasema walimu mkiwaleta wa kigeni haanzi kukufundisha kupiga, yeye anataka kufanya combination. Kwa hiyo walimu wazao wakiwepo, watoto tunawajua wanalala saa ngapi. Kuna mwalimu alikuwa tunakuwa naye hapa, alikuja kila siku, mimi nilikuwa captain wa timu, tunatoka na gari saa 4 tunapita kila mchezaji nyumbani kwake, atamkuta hayupo, akimkuta hayupo kesho tutapata majibu.
Yaani alikuwa anapita tu aangalie huyu kalala au katoka.
Tunakwenda twende kalala nini tena, namuuliza hata mkeo yuko wapi huyu? Na mkeo hata wanawake wanafurahi, wanasema du, kumbe mume wangu anasukumwa arudi nyumbani haraka. Vitu kama hivyo vipo. Lakini sasa wageni mwingine hawezi kuja akaanza kama haji akihalali mapema, shauri yake. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuelimisha vijana. Ndio maana tunasema wapite mpaka kwenye academy. Sisi tunafundisha jinsi ya kuishi. Ukipata hela weka. Usikae zaidi ya saa 4 za usiku hujarudi. Lala masaa 8 au 9. Usilale saa 6 za usiku. Lala mapema. Ndio vitu tunavyotakiwa coaches tuwafundishe hawa vijana.
Mimi nikushukuru sana.
Karibu sana, karibu sana. Mimi nashukuru unapotembelea, tuzungumze maneno vijana watambue kwamba watu wanaumia. Kuna watu wanaumia. Mimi nishaona mtu, kuna wakati fulani Simba inacheza, mtu mmoja Simba imefungwa, kajitumbukiza kwenye boila kafa. Kasema bora nife kuliko kurudi nyumbani. Kwa hiyo kafungwa.
Yaani kuiona timu yake ikifungwa.
Sasa tufanye bidii. Wanawake wametufungulia njia hapa kina mama kwenye World Cup. Na sisi TFF wakazanie hawa wanaume na sisi tuende kwenye World Cup. Wafanye kila njia ikiwezekana tuende kwenye hayo mashindano.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Karibu sana.
Abdallah King Kibadeni Mputa, Mzaramo aliyevikwa Ukwawa. Mara nyingi tunapokutana naye huwa anatupa vitu vingi sana. Kacheza soka, kafundisha soka na bado anaendelea kulifundisha soka. Unaona ni kwa namna gani ambavyo ameweza kuzungumza vitu vingi sana.
Vya kimichezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kawaida yetu Mpenja TV ni kwenda maeneo yote yale ambayo tunajua tunakwenda kupata vitu vya kimichezo. Tulikuwa huku Zogoali, Chanika, unaingia ndani ndani kidogo unakutana na mtaa wa Kibadeni ambapo unakutana na Kisa Academy, Kibadeni International Soccer Academy. Tumezungumza naye vitu vingi sana. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Mimi ni Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow.